Samahani, nimeona umenipigia, sijui ni nani.
E, mimi ndugu yako
Ah, ndugu yangu ndio. Nani?
Bwana Godi.
Godi, Godi nani?
Godi, nitakufahamisha, utanifahamu tu, usijali. Sasa
Ah, Godi nani? Yaani niambie tu ili nifahamu.
nakufahamisha sasa hivi, si tuko kwenye simu pamoja tunaongea, usijali.
Ndio, karibu, karibu, niambie.
Asante. Sasa Bwana Joram, nimekupigia tu rasmi
Ndio. Ndio.
kwa sababu hali yangu pia sio nzuri, kwa hiyo nimeona nikupigie kwa sababu siko na namna ya kufanya movement yoyote.
Karibu.
Asante. Na nilishaongea na wewe kipindi kilichopita, nikiendelea hapa utaweza kufahamu.
Ndio.
Mimi tu ombi langu kwako, naomba kuweza kujua mwendelezo, kwa sababu najua nyinyi kama jeshi la polisi lazima mpo na coordination na network nzuri, na mnaweza mkapatiana taarifa na kufahamu kile kinaendelea pale na hiki kinaendelea huku, basi mkaweza kupatiana taarifa na kujua utaratibu kamili umekaaje.
Ndio. Mwendelezo wa nini kaka?
Naomba kuweza kujua jambo la Mheshimiwa Balozi Polepole limefikia wapi, kwa sababu sasa hivi mimi hali yangu ya kufanya movement haiwezekani.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Thank you very much. Eh bwana, kabla hatujaanza video yetu, kwanza nataka niwaombe kitu kimoja guys, ile akaunti kubwa imefungwa. Kuanzia sasa hivi tutaanza kutumia hii account. So please and please, kama huja subscribe usiondoke bila kusubscribe. Thank you very much. Okay, twende kwenye video yetu. Video yetu unamwona huyu Joram. Joram anadai kwamba yeye kumua Polepole. Hawa watu unawaona hapa sasa hivi unavyosikia, huyu ni kaka yake Polepole na huyu ni Joram. Huyu mwingine ni Joram ambaye anaongea hapa sasa hivi. Joram anadai kwamba kumua Polepole yeye hahusiki kwa sababu hicho ni amri iliyotoka kwa viongozi wa juu. Yeye alifanya kutumwa tu kuja kutekeleza, lakini hahusiki. Kama hahusiki, kwa nini umeenda nyumba ya mtu ukavamia ukafanya chochote? Na unasikia mpaka yule mfanyakazi wa pale mlinzi anadai kwamba kulikuja polisi na polisi aliyokuja anadaiwa ni yeye Joram. Baada ya kuulizwa, anadai kwamba yeye anasema yeye aliambiwa tu, amri imetoka kwa watu wa juu.
Hello? Hello? Yes, habari yako Bwana Joram?
Halo. Salama, habari ya kwako?
Salama, mzima?
Nzima, samahani, nimeona umenipigia, sijui ni nani.
Mimi ndugu yako
Ah, ndugu yangu ndio. Nani?
Bwana Godi.
Godi, Godi nani?
Godi, nitakufahamisha, utanifahamu tu, usijali. Sasa
Ah, Godi nani? Yaani niambie tu ili nifahamu.
nakufahamisha sasa hivi, si tuko kwenye simu pamoja tunaongea, usijali.
Ndio, karibu, karibu, niambie.
Asante. Sasa Bwana Joram, nimekupigia tu rasmi
Ndio. Ndio.
kwa sababu hali yangu pia sio nzuri, kwa hiyo nimeona nikupigie kwa sababu siko na namna ya kufanya movement yoyote.
Karibu.
Asante. Na nilishaongea na wewe kipindi kilichopita, nikiendelea hapa utaweza kufahamu.
Ndio.
Mimi tu ombi langu kwako, naomba kuweza kujua mwendelezo, kwa sababu najua nyinyi kama jeshi la polisi lazima mpo na coordination na network nzuri, na mnaweza mkapatiana taarifa na kufahamu kile kinaendelea pale na hiki kinaendelea huku, basi mkaweza kupatiana taarifa na kujua utaratibu kamili umekaaje.
Ndio. Mwendelezo wa nini kaka?
Naomba kuweza kujua jambo la Mheshimiwa Balozi Polepole limefikia wapi, kwa sababu sasa hivi mimi hali yangu ya kufanya movement haiwezekani, siwezi. Sasa kwa sababu nikasema naweza nikaongea na wewe, basi angalau niweze kuongea na wewe. Nimejaribu kumpigia ndugu Faustin, nimepiga simu zaidi ya 7 hapokei. Sasa kama ndugu Faustin hapokei simu zangu, sina sehemu ingine ya kukimbilia, na yeye ndiye mkuu wa kanda hiyo, inakuwa changamoto kwangu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nikasema nikupigie ili uweze kuniambia mwendelezo wa jambo la Mheshimiwa Balozi Polepole limefikia wapi?
Sawa kaka, naelewa concern yako
Ndio, ndio,
na kuelewa vizuri, lakini sasa tatizo linakuja ni moja.
ndio, ndio,
Mimi inakuwa ni ngumu sana kujibu jambo ambalo liko kwa mkuu wangu wa kanda, yaani siwezi kufahamu kule nini ambacho kinaendelea.
ndio,
Hata wewe kama upo ofisini hivi kweli unaweza ukatoa majibu kuhusiana na kile anachokifanya mkubwa wako wa kazi, unaweza ukakifahamu wewe ambaye ni subordinate.
ndio. Sasa Joram ndugu yangu,
Sasa lile lile, mimi niko level ya wilaya.
ndio
Kuhusiana na jambo la Balozi Humphrey Polepole, ni kweli lilitokea kwenye lilionekana kutokea katika wilaya yangu, sawa, lakini halikuwa handled kwenye level yangu ya wilaya.
wilaya yako, ndio, ndio, ndio,
Hilo jambo lilikuwa handled kwenye level kubwa zaidi ambayo ni ya kanda.
ndio,
Kwa hiyo mimi nilikuwa mtu tu ambaye niliattend kwenye tukio kama wanavyoattend wengine, lakini sio mtu ambaye nilishughulikia in details.
ndio.
Kwa hiyo details za namna gani lilishughulikiwa na nini kinaendelea, liko level hiyo kubwa.
Ndugu yangu Joram,
Yes.
Brother Faustin hapokei simu yangu na namba yangu anayo.
Sasa kaka, mimi naweza nikakujibu chochote juu ya Afande Faustin kutopokea simu, naweza nikakujibu.
Umeona? Ah,
Naona vitu vingine ni vigumu sana kunipa mimi jukumu hili.
Yaani hii nimekuambia tu, hii nimekuambia tu. Si kutaka, yani hii sitaki unijibu, ila tu nimekuambia kwamba huyu ndugu Faustin hapokei simu yangu na nishampigia zaidi ya simu nyingi tu. Hata nikikuonesha hapa screenshot ya simu nilizompigia nitakutumia, na nilishawahi kumtext pia hajibu. Sasa ndugu yangu Joram, mimi naomba nikwambie kitu kimoja. Cheo ni dhamana, unanielewa? Cheo ni dhamana kwa ajili ya kusaidia wengine, unanielewa Joram?
Ndio nakusikia.
Binadamu wote ni sawa, binadamu wote pia ni sawa mbele za Mungu, ila
Sasa kaka, mimi ningekuwa na nafasi ya kukusikiliza zaidi kama hilo jambo lingekuwa ndani ya uwezo wangu.
eh,
Ndio maana nakwambia, yaani kuna vitu vingine unaongea viko nje ya uwezo wa kwangu mimi kujibu au kukomenti chochote.
eh, ndio.
Kwa hiyo nilikuwa nakuomba tu labda pengine kama kuna lingine linalonihusu mimi, lakini kama hamna linalonihusu mimi, kama unaweza ukanisaidia hapa niendelee na majukumu mengine.
Alafu kitu kingine brother Joram, mimi napendaga kuwa mwazi na mkweli, na huwa sipendi kuficha vitu.
Ndio.
Ukificha mara nyingi sio vizuri.
Ndio.
Tulifika pale kwa yule mmiliki wa nyumba ambapo alikuwa anakaa Balozi Humphrey, kulikuwa kuna gari pale V8.
Mlifika na nani?
Naam,
Mlifika na nani?
tulifika pale kama familia.
Okay, ndio.
Kulikuwa siku ile ya asubuhi, acha siku ya tukio, siku tumeenda kutoa vitu.
Asubuhi. Ndio.
Kulikuwa kuna gari pale nje alafu na ndani kule. Sasa tukakuta mlango wa gari umepata crack kwenye sehemu ya juu. Tukamuuliza yule mwenye nyumba, vipi kulikoni? Akasema kuna askari alikuja hapa akabomoa huo mlango. Tukasema mbona hatukupata taarifa?
Lakini nenda kwa kwanza kwa msajili uone
Akasema mimi sijui, ila ninachowaambia kuna askari alikuja akabomoa mlango wa gari na akachukua document zote.
pale mpigie.
Sasa sijui kama utakuwa na hiyo taarifa ndugu yangu.
Unajua kaka, kuna kitu mimi naomba hujanielewa mpaka sasa hivi kuhusiana na issue ya Humphrey Polepole.
Ndio, ndio,
Sawa? Mimi nimekwambia ni level ya wilaya, na sisi level ya wilaya hatukudili nayo.
ndio.
Hilo jambo lilikuwa na level ya kanda. Sawa? Sasa swali lolote unaoniuliza mimi inakuwa ngumu sana kujibu. Yaani natamani nikujibu lakini hamna ambacho nakijua mimi. Sawa? Kwa hivyo vyote ambavyo unaweza ukaniuliza havitasaidia chochote kwa sababu sitaweza kukujibu.
Okay. Na mwenye nyumba, mimi nikwambie ukweli, mimi ni Mkristo, mimi ni mtumishi wa Mungu. Mwenye nyumba alikutaja wewe kwamba ndio ulibomoa mlango wa gari.
Alinitaja mimi.
Alikutaja wewe.
Sasa hivyo vitu nadhani vitu vingine vinahitaji proof. Labda pengine ananifahamu mimi zaidi ya mtu mwingine Au kanitaja mimi akimaanisha mtu mwingine, kanitaja mimi kama position au jina, sifahamu.
Alisema alikuona.
Kwa hiyo nimekueleza kitu kimoja.
Ndio.
Mimi nafikiri hivyo vitu ili uweze ukavifahamu zaidi, kama unapiga simu afande unasema kwamba hapokei, nenda ofisini kwake.
Sasa hivi siko na hali ya kutembea ndugu yangu, na shida.
Ndugu yangu, onana naye, yani kwenye simu tu hivi unaweza ukafikiri kwamba ukapata kila kitu kwa kutumia simu. Yani hivi tunavyofanya conversation mimi kwa simu, yani ukapata details zote na ukapata jibu kwa kutumia simu kwenye issue sensitive kama hiyo.
Nakusikia.
Kwa hiyo jitahidi tu fika ofisini, kila ambacho unakihitaji utapata majibu yake.
Kwa hiyo na yule mwenye
Inawezekana vingine uko unasema vinadiliwa na anadili nacho fulani, lakini sio yeye.
Okay.
Kwa hiyo nakuomba tu niendelee na jukumu lingine ninalolifanya hapa.
Sawa. Kwa hiyo na yule mwenye nyumba alivyoniambia ni wewe ndio ulivunja mlango wa gari.
Sasa kaka, wewe unatarajia mimi nikujibu nini kwenye simu? Na nishakwambia kwamba jambo lote limekuwa limeshughulikiwa nani kanda. Mimi ulitaka nikujibu nini hapa?
Sawa. Basi mimi nikushukuru kwa kuwa labda ulipewa oda ya kufanya hivyo, kwa sababu wale ni wakubwa zako. Huyo amekata simu, huyo ni bwana Joram, ni afisa upelelezi kanda ya Kinondoni. Nimeongea naye hapo, swali la mwisho nimemuuliza, amekata simu.
So ukiambiwa amri imetoka kwa watu wa juu, ina maana kwamba hii ni mambo ambayo yalifanywa yote yametoka kwa nani? Kwa Mafele. Mafele na viongozi wengine ndio waliofanya mambo yote ya kumteka Polepole, ya kumuua, ya kumfanya chochote wanachokiona kipo sahihi kwao. Lakini mi swali langu nataka niulize hapa, kwa nini viongozi wetu wanapenda kutumia kwa kuwanyanyasa wananchi kwa upande wa pili? Kama kweli wana shida na wananchi, si bora mtu unamkamata unampeleka kwenye kituo cha polisi, unamhoji, akisha makosa akishakiri na watu wanajua kwa maana fulani amefungwa, yupo kwenye kituo fulani. Kwa mfano kama sasa hivi Polepole hajulikani yupo wapi, na wao ndio wako naye wamemficha, sijui sasa wanataka wampike, wanataka wamfanyaje. Lakini hapo ukisikiza hii video unajua tu kama Polepole ako na hao watu. Sasa uhai wake na kufa kwake wao ndo wanajua, lakini huyu anadai kwamba yeye amri imetoka kwa viongozi wa juu, yeye hana chochote cha kusema. Kwa mfano kama amri imetoka kwa viongozi wa juu, walikuwa na niaba gani ya kuja kumchukua huyu mtu kuenda naye mpaka sasa hivi wanamtoa kwenye familia yake na watu wake wanamtafuta? Unasikia? Na hii yote ni issue ilifanywa kupangwa miaka mingi sana, na hii ni mambo ambayo yanaendelea kila asubuhi na jioni, kwa sababu tukinyamaza hivi guys, haya maneno hayataisha. Kila siku atakuwa ataendelea hivi, tutazidi kupata shida, tutazidi kusukuma tu. Lazima guys tufanye juu na chini, tuanze kuongea. Tusipoongea tutakuja kuishia pabaya sana, kwa sababu hawa ni watu ambao tayari washaona hivi, tukiendelea kufanya hivi tunashawamaliza, la sio hivyo inawezekana ikawa ya maneno yakaenda kwenye sura nyingine. So mi ninachokiona kitu kizuri hapa, tuanze kuandamana sisi wananchi, tupigane kweli kweli kuweza kurudisha watu wote ambao waliotekwa, watu waliokuwa kwenye magereza, wote warudishwe. Lakini hawa polisi unamwona yeye mwenyewe anavyokiri na anaulizwa maswali anakataa kuongea straight maneno anavyokuwa, yani anakwepa kwepa. Kwa nini unakwepa kwepa maneno kama unajua kweli hii issue ipo na mmeifanya? Kwa nini polisi wanakwepa? Wanakwepa kwa sababu polisi wanakataa kesi yote ije juu yao, lakini watu wanajua kwa sababu huyo Polepole wamekuja kumchukua nyumbani kwake, mpaka wale walinzi wa pale wanadai kwamba polisi fulani kaja kuvunja mlango wa gari, kachukua document, kachukua kila kitu. Lakini hapo yeye anapohojiwa anakataa kusema ukweli, kwa sababu akisema ukweli anaogopa wale viongozi wa juu watakuja kumkamata au yeye atapoteza kazi yake. Kama kweli wewe unaabudu mtu, unaogopa binadamu mwenzio, hutaki kusema ukweli, kwa nini umepewa hicho cheo? Kwa nini umepewa hiyo kazi ya kutetea wananchi? Kama hutaki kutetea wananchi, una maana gani umekaa hapo? Kama kweli wewe unajiona tu nafsi yako ndio muhimu sana kuliko wananchi wengine.